Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, huu ni mjengo wa Konde Boy. Hapa ni makao makuu ya Konde Music Worldwide ama Konde Gang HQ. Na hii ndio sehemu ambayo Harmonize anapatikana maeneo haya. Sasa tukasema okay, kijana ametoka Kongo kuja moja kwa moja jijini Dar es Salaam kumfuata Harmonize, tukasema ni lazima tumlete. Sasa tumekuja nao hapa na hapa tuko na mama, lakini pia tuko na huyo kijana mdogo ambaye ametoka nchini Kongo. By the way, wanaonekana kama unavyoona hapo, wako mlangoni wanajitahidi kugonga hodi kama watapata bahati ya kufunguliwa. Of course ukiangalia mbele kabisa ndani kule unaona gari ya Harmonize, gari fulani hivi amazing ambayo anaitumia Harmonize ile pale mbele. Sasa I don't know kama Harmonize atawafungulia mlango ama hatawafungulia mlango, lakini of course hapo ndio nyumbani kwa Harmonize ama Konde Music Worldwide. Na huyu kijana ni kwamba ametoka nchini Kongo, amekuja jijini Dar es Salaam kwa lengo moja tu, akutane na Harmonize alafu wapige picha ya pamoja basi. Akishafanikisha kupiga selfie na Harmonize ndipo atakaporudi nyumbani kwao Kongo. Kwa hiyo na huyo mama mtu mzima ameguswa na vile ambavyo kijana huyu amekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumtafuta Harmonize. Sasa huyu mama ni mama ambaye anamsaidia kijana huyu kutimiza ndoto yake ya kukutana na Harmonize. Ameamua amuhifadhi nyumbani kwake na mpaka sasa anaishi nyumbani kwake kwa takribani siku 4. By the way, siku ya leo itakuwa ni siku ya 5. Na kama kawaida huyu mama amesema ataendelea kumsapoti kijana huyu mpaka atakapofanikisha dhamira yake ya kutaka kumuona Harmonize ama kutaka kuonana na Harmonize. Na kama itatokea amekutana na Harmonize, basi yeye hahitaji pesa, hahitaji kitu chochote. Anachohitaji ni kupiga picha tu na Harmonize. Yes, unamwona mama hapa, naona uvumilivu umemshinda, anaamua aulizie kwa vijana wa kike kwamba je, jamani kuna kitu gani huko? Unaambiwa kuonana na Harmonize sio jambo la kitoto kama unapofahamu. Tunajua master wetu wa mjini bwana, kuonana naye ni mpaka muwe na makubaliano ama wazungu wanasema appointment. Yaani muwe na appointment ya kuonana nao ndio inakuwa simple. Sasa inaonekana huyu mama alikuwa hana appointment na
Anasema wenyewe wametoka.
amesema ametoka.
Anasema wenyewe wametoka. Kwa anasema wamewapigia simu, wamewaambia wasubirie hapa hapa.
Aha, kwa hiyo aha, kwa hiyo uwe
Kwa na ngoja tukae hapa hapa tuungane nao.
okay, kwa hiyo na wewe unakaa kumsubiri. Lakini vipi unazungumzieje?
Tukae.
Kuna shida?
Hamna shida yoyote, mimi nitamsubiria tu.
Aha.
Nitamsubiria yani mpaka nimuone.
Aha. Basi sawa.
Hamna shida yoyote. Sawa.
Basi sawa.
Sawa, asante.
Sisi tunaendelea kurekodi kidogo kidogo.
Haya, asante, nashukuru.
Haya, sawa.
Nirekodi. Haya.
Sawa. Okay. Mama anabaki hapa na dogo kwa ajili ya kumsubiria Harmonize. Sasa sisi hatuna iana, tunamwacha hapa na tunaondoka moja kwa moja kuelekea kwenye makazi yetu. By the way, vijana wote ambao unawaona hapa ni vijana ambao wameungana na wapo kwa ajili ya kumtafuta Harmonize. Yaani kwa pamoja wote wameungana wanamtaka Harmonize ama Konde Boy. Sasa wote, umati wote wa watu unamsubiria Harmonize, wote wana shida tofauti tofauti, na dogo anaonekana hapo pia na yeye ameungana kwenye kundi la watu ambao wanamsubiri Harmonize hapa nyumbani kwake, Konde Music Worldwide. Kama unavyoona mjengo wa kifahari kama huu unaomilikiwa na Harmonize. Jambo namba moja ni kwamba unaona hii logo. Hii ni logo ambayo inatumika kwenye video nyingi sana za msanii Harmonize, ikimaanisha kwamba Konde Music Worldwide. Lakini pia ili uamini kwamba hapa ni nyumbani kwa Harmonize, na zoom hapa. By the way, unaona ile gari ya Harmonize ambayo amekuwa akiitumia kuvimbia hapa mjini. By the way, inaonekana iko ndani ya geti. Lakini pia huu ni mtaa wa kifahari ambao anaishi msanii Harmonize ama Konde Music Worldwide. Je, dogo atafanikisha kukutana na Harmonize ama hatofanikiwa kukutana na Harmonize? Sasa dogo huyu hapa hana noma wala nini, anamsubiria Harmonize akutane naye na ikiwezekana Wapige picha ya pamoja. Huyu ni Mkongo kutoka Kongo kuja Dar es Salaam kwa lengo moja la kukutana na Harmonize, na huko alikotoka aliaga na walisema kwamba yani baba yake na mama yake wamembless kwamba kijana wetu, nenda ukatimize ndoto yako ya kukutana na Harmonize, na alipewa pesa za Kitanzania $300. Dogo vipi?
Oh, asante.
Asante eh? Haya basi poa, sisi tupo hapa, au sio? Haya poa. Okay. Yes, dogo anaendelea kumsubiria Harmonize ama Konde Music Worldwide. Umetoka wapi?
Mimi natoka Kongo.
Umekuja Tanzania kufanya nini?
Nimekuja kumwona Harmonize.
Okay. Kwa ajili ya nini?
Kuja kumwona Harmonize kwa sababu nampenda sana.
Unampenda sana. Nini kinakuvutia kwa Harmonize?
Mimi nampenda sana tu.
Okay. Tanzania kuna wasanii wengi sana. Kwa nini wewe ulimchagua Harmonize?
Sababu anaimba muziki mizuri.
Okay. Nataka utusimulie kiufupi safari yako ya kutoka Kongo kuja Tanzania. Ulitoroka kwenu ama uliaga?
Mimi niliaga kwetu.
Okay, ulimwaga nani?
Baba.
Okay, tusimulie kwa ufupi ilikuweje?
Si mimi. Tangia ngaliki darasa la 4 nilikuwa nasumbua babangu anipatie nauli ya kuja huku Tanzania kuja kumuona Konde Boy. Namsumbua babangu, sasa alipataka hela akanambia, dogo, kamata hii hela uende muona sasa mwenye ulikuwa nataka enda ona. Akanipatia hela, akanisindikiza mpaka kwenye uwanja wa ndege. Akasema uwanja wa ndege siwezi panda ndege kabla sina kibali. Akasema urudi na udogo utakuja umrudisha siku hiyo anapata kibali. Nikisema mimi siwezi lala huku tena, ngoja nipite mpakani. Nikapita mpakani, wakanilomba, nikaenda panda bato, wakanilomba 10,000, nikapita mpakani, nikafika Bukavu. Bukavu nikapanda 10,000 tena, wakanifikisha Uvira. Uvira nikapanda yani ven dolari ikanifikisha Kigoma. Kigoma nikikaa pale nikanunua baskeli. Alafu nikikaza tiketi nikanilipeleka sasa Ubungo. Huku da. Nikafika Ubungo, kuna mwanapolisi alikuwa anapita pale, akatafuta niiba baskeli na begi langu. Nikikamata ile begi akatafuta kuniiba, njoo ule mwanapolisi akaniuliza unatoka wapi? Nikimwambia mimi natoka Kongo. Na mkuja kufanya nini huku? Nikisema nimekuja kutafuta Konde Boy. Akanipeleka kwa wanapolisi, akisema huyu mtoto yuko shida, anakia tafuta huyu mtu Konde Boy. Akisema wewe dogo unafaa urudie kwenu, jua una kibali chochote, utalala prison siku 4, alafu tunakurudisha kwenu nyumbani. Nikelala prison, njoo akaenda ita mkubwa wa Kongo wa kusafirisha watu wa Kongo, akakuja akamwambia anipeleke kwetu. Njoo alikuwa anaenda nikatia tiketi, wakamkabidhi mwingine mtu alikuwa anaenda nikatia tiketi, njoo alikuwa tulikuwa tunaondoka sasa kwetu nyumbani, anaenda nipitia kwenye train. Au dada tukekuwa anapita pita pale kusaluni, njoo akamuuliza vipi bwana unapita pita na udogo? Njoo akasema udogo kwa shida na hakuna mwenye sasa shida yake. Alikuja kumuona Harmonize. Baki ataona Harmonize atimize ndoto yake arudi kwao nyumbani. Mwache. Tuke train ilikuwa itaondoka mpande ya saa 2 ya usiku. Tukeacha tena ile wakesema twende, tukilala sana. Asubuhi kumbe ndio treni iliondoka, hatukukuwa tunajua. Tukisema basi ubakie tuone kama utaona Harmonize. Njoo tulikuwa chunga sasa tuone kama tutamuona.
Okay. Ukipata nafasi ya kukutana na Harmonize utamwambia nini?
Mimi piga naye selfie alafu mimi narudi kwetu nyumbani.
Okay, kwa hiyo shida yako kubwa ni ukutane na Harmonize na upige naye selfie basi. Okay, unaonekana una umri mdogo.
Uliwezeje kuja peke yako?
Mimi nilipenda tu nikuje peke yangu sababu mimi nampenda.
Okay. Nyumbani unaishi na nani? Baba na mama unaishi nao pamoja wote au unaishi na mzazi mmoja?
Naishi na baba na mama.
Mama yako yeye alisemaje wakati ambao ulikuwa unakuja huku?
Alisema mwache mtoto aende timiza ndoto yake.
Okay. Kwa hiyo baba yako na mama yako wote wamekuruhusu uje Tanzania kwa ajili ya kukutana na Harmonize.
Ndio wote waliniruhusu.
Okay. Kwa upande wako we mama, mtoto mdogo wa miaka 14 unaweza kumruhusu afanye safari kwenda nchi nyingine?
Hapana, kwa mimi binafsi siwezi kumruhusu mwanangu aende nchi nyingine. Na sio tu miaka 14, kabla hajafikisha miaka 18 siwezi kumruhusu. Ndio maana alivyofika huyu dogo kwangu nikamwambia naomba namba ya simu ya baba yako ili niongee naye. Sema bahati mbaya dogo alivyofika mpakani mwa Tanzania na Kongo, ile laini yake ikakata, ikawa haifanyi tena kazi.